Nikukaribisha sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, uambatane pamoja na mimi katika sehemu ya tano. Sehemu ya tano inasema hivi: tembea na Mungu ili usipoteze nafasi yako. Mpendwa wangu mtazamaji, hakuna kitu cha thamani kama nafasi. Nafasi ndio inayompa mtu heshima. Nafasi ndiyo thamani ya mtu. Nafasi ndiyo utu wa mtu. Nafasi ndiyo maisha ya mtu. Ninapozungumzia habari ya nafasi, inaweza ikawa ni nafasi kama mume, inaweza ikawa ni nafasi ya kifalme, inaweza ikawa nafasi ya mama au nafasi ya kaka, nafasi ya dada. Lakini leo nataka nizungumze nafasi muhimu ambayo hiyo ukiipoteza, umepoteza heshima yako, umepoteza thamani yako, umepoteza ubora wako, umepoteza kila kitu ambacho kwenye ulimwengu kingekupa furaha. Basi ambatana pamoja na mimi katika sehemu hii ya tano. Sasa nataka tuone mambo gani yanayoweza kupoteza nafasi yako. Mambo gani yanayoweza kupoteza nafasi yako? Jambo la kwanza, kutokushika mausia ya Mungu. Mambo yanayoweza kupoteza nafasi yako. Jambo la kwanza, kutokushika mausia ya Mungu. Fungua pamoja na mimi katika Biblia mlango Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ya pili, Wafalme wa Kwanza sura ya pili mstari wa 3 hadi wa 4. Sura ya pili mstari wa 3 hadi wa 4. Biblia inasema hivi: uyashike mausia ya Bwana Mungu wako, uende katika njia zake, uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake, sawasawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa, upate kufanikiwa katika kila ufanyalo na kila utazamako. Nitarudia kaka kipengele B, anasema hivi: upate kufanikiwa katika kila ufanyalo na kila utazamako. Mpendwa wangu, mtazamaji wangu, katika sehemu hii ya tano kuna mambo muhimu sana, namna ambavyo unaweza ukatunza thamani yako ya nafasi unapotembea na Mungu. Nataka tuone kwa mtumishi wa Mungu. Huyu mtumishi wa Mungu alikuwa ni mtumishi wa Mungu Daudi, na alikuwa anamhusia mtumishi wake Sulemani. Sulemani alikuwa amepewa nafasi ya kuwa mfalme, na katika ile nafasi ya kuwa mfalme kulikuwa na mambo ambayo ilitakiwa asiyapoteze ili nafasi yake idumu daima, na si kwake tu, mpaka kwenye uzao wake. Lakini nataka tuone katika hii misari, katika sura hii ya pili, Daudi anamuhusia Sulemani, anamwambia mwanangu, anasema mwanangu, mimi naenda katika njia ya ulimwengu wote, lakini wewe uyashike mausia ya Bwana Mungu wako, uende katika njia zake, uzishike sheria zake. Wakati Daudi anazungumza maneno haya, nataka nikuambie kitu muhimu sana. Kuna mambo mengi ambayo huwa tunapewa wosia. Sasa hapa nataka nizungumze na wewe kama mtumishi wa Mungu katika nafasi uliopewa. Lakini nataka nizungumze kama baba wa familia. Nataka nizungumze kama mama wa familia. Nataka nizungumze na mtu kama kijana. Katika nafasi hiyo hiyo ambayo unayo, nataka ujue kwamba katika nafasi hiyo hiyo umepewa na Mungu. Na kama umepewa na Mungu, kuna mambo ambayo unawajibika kuyafanya ili nafasi yako iheshimiwe daima. Katika swala pointi hii ya kwanza, nataka uone Sulemani baada ya kupewa maagizo kulingana na nafasi aliyonayo. Narudia tena, Sulemani anapewa haya maagizo kulingana na nafasi aliyonayo. Wakati anapewa haya maagizo, moyo wake ulikuwa radhi. Kwa nini ulikuwa radhi? Kwa sababu kwanza alifurahia ile nafasi, maana ilibeba heshima yake, lakini ilibadilisha sifa yake, lakini pia ilibeba ubora wake. Sulemani kwa kupitia haya maagizo, safari ya maisha ikaanza, ambayo ni maisha ya ufalme. Mwanzo aliitwa mtoto wa Daudi, lakini baada ya kukabidhiwa hii nafasi, jina lake lilibadilika, akaitwa Mfalme Sulemani. Katika ile nafasi, Sulemani hakujua kwamba ile nafasi na ile heshima inalindwa na haya maagizo anayopewa na baba yake kulingana na nafasi aliyonayo. Sasa ukiangalia mbele, Sulemani hakushika haya maagizo. Alipoyaacha haya maagizo, yalipoteza nafasi yake. Na ndio maana pointi yangu ya kwanza inasema hivi, mambo gani yanaweza kupoteza nafasi yako? Kwa tunaona Sulemani anapoteza nafasi yake ya ufalme, anapoteza kiti cha enzi cha ufalme ambacho watoto wake wanatakiwa warithi kwa sababu ya kutokushika maagizo ya Mungu. Mpendwa wangu mtazamaji, nataka nizungumze na wewe mtumishi wa Mungu. Kuna mambo gani ambayo Mungu alikuhusia kabla hujaanza huduma? Kuna mambo gani ambayo Mungu alisema na wewe? Lakini katika mambo yale ambayo ulisema na wewe, safari kadiri ilivyokwenda, ghafla ukakuta yale maagizo yaliyobeba kiti chako, yanayoweza kudumisha nafasi yako, yanayoweza kudumisha heshima yako, ghafla ukakuta umeyaacha. Umefungua kanisa, kuna mambo Mungu alisema na wewe, lakini yote umeyaacha. Na nataka nizungumze na wewe, yumkini umeyaacha kwa sababu yumkini ulipoanza tu huduma ulikutana na vizuizi. Yumkini kuna watu walisimama kinyume chako, kuna watu walisimama kukuzuia, kuna watu walisimama kukupinga, na walipokuzuia, yale maagizo yaliyobeba ile nafasi ya utumishi wako uliyaacha na kufanya unavyotaka. Sasa nifuatilie somo langu hili, utanielewa mbele ya safari vitu ambavyo nataka tuone, lakini nataka tuone kwanza mambo gani yanaweza kupoteza nafasi yako. Kwa tumeona hilo jambo la kwanza, kutokushika maagizo ya Mungu. Jambo gani ambalo Mungu alisema na wewe? Ni maagizo gani ambayo Mungu alikwambia? Wewe ni baba, Mungu alikuahidi ndoa nzuri ya baraka ya kuifurahia, lakini je, umeshika maagizo uliyopewa kama baba wa familia? Umeishi na kutembea katika hayo? Kwa sababu kama umeyapoteza, thamani yako kama baba inapoteza, na uwezo wako kama baba unapotea, na sifa kama baba zinapotea. Na vikishapotea hivyo, tayari uwezo wa Mungu wa utendaji juu yako unaondoka, na mafuta ya kukufanya kuwa bora zaidi yanaondoka. Unakuta kwenye familia umekuwa baba ambaye familia ina manunguniko na wewe, haina furaha na wewe, mke wako hana furaha na wewe, watoto hawana furaha na wewe, jamii haina furaha na wewe. Kwa nini? Kwa sababu lile wingu lililokuwa limebeba heshima yako ndani ya maagizo linakuwa limeachwa, limepuuzwa. Jambo la pili, kutokufuata utaratibu aliyokuwekea Mungu. Kutokufuata utaratibu aliyokuwekea Mungu. Twende pamoja na mimi sura ya 11, Wafalme hiyo hiyo wa kwanza sura ya 11. Biblia inasema hivi: Mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi wageni pamoja na binti yake Farao, wanawake wa Moabi na Waamoni na Waedomi na Wasidoni na Wahiti na wa mataifa Bwana aliyowaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala wasiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu kuifuata miungu yao. Sulemani akaambatana nao na kuwapenda, akawa na wake 700, binti za kifalme na masuria 300.
Nao wakeze wakamgeuza moyo. Mstari wa 4 anasema, maana ikawa Sulemani alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza moyo wake aifuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi baba yake. Nataka uone hii sura ya 11. Pointi ya pili inasema kutokufuata utaratibu aliyokuwekea Mungu. Mtumishi wa Bwana, Mungu amekuwekea utaratibu gani kwenye huduma yako? Wewe kama baba, Mungu amekuwekea utaratibu gani? Wewe kama mama, Mungu amekuwekea utaratibu gani? Wewe kama kijana, Mungu amekuwekea utaratibu gani? Kwa sababu kila nafasi ina maagizo yake na kila nafasi ina utaratibu wake. Kwa sababu jambo lolote lisipofanyika katika utaratibu linakosa ubora, linakosa thamani. Jambo linapofanyika katika utaratibu linakuwa na ubora zaidi. Sasa nataka tuone Sulemani katika mambo aliyoagizwa. Mungu alitoa agizo kwamba nyie kama taifa la Israeli, taifa takatifu kwangu, msije mkaoa wanawake wa mataifa mengine. Tunaona Sulemani anaoa wake wa mataifa mengine. Kwa kufanya hayo, wale wanawake aliooa hawakuwa wanamjua Mungu wake yeye, walikuwa na miungu yao. Sasa angalia, wanawake 700 na masuria 300. Hebu piga picha, katika wanawake 700 kila mwanamke akiwa na miungu, nini kinatokea? Nini kinachofanyika? Kwa sababu kila familia ina mfumo wa miungu yake, namna inavyoendeshwa. Sasa angalia, miungu 700 inamiliki moyo wa Sulemani. Sasa unaona Sulemani alipoacha utaratibu ambao Mungu aliwawekea kuufuata, ulipoteza nafasi yake ya kifalme. Biblia inasema alipokuwa mzee, bila shaka alipokuwa kijana alijitahidi kupambana nayo, lakini alipofika katika umri wa uzee hakuwa na uwezo tena wa kupambana nayo. Biblia inasema ile miungu ikageuza moyo wake. Na ilipogeuza moyo wake, angalia kilichofuata. Biblia inasema ikageuza, ikaondoa ukamilifu wake mbele za Bwana. Unaweza kuona namna ambavyo unaweza kuyaacha mambo ambayo Mungu amekupa kuyafuata na namna ambavyo yanaweza kubadilisha kabisa misingi ya imani yako katika kile unachoamini. Kumbuka, imani ndio msingi wa maisha. Ukiona kuna mtu maisha yameharibika, ni kwa sababu kuna kitu amekiamini. Kile ndicho kilichobadilisha mtazamo, kile ndicho kilichobadilisha nia yake, kile ndicho kilichobadilisha njia yake na mfumo wake wa maisha. Sasa Sulemani katika kile alichokiamini juu ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ile miungu iligeuza na ikaondoa ukamilifu wake mbele za Bwana. Biblia inasema hivi, haya yalipotokea kwa Sulemani, ghafla Sulemani ukamilifu wake ulipoondolewa mbele za Bwana, ahadi za Mungu zikafutwa. Nataka utafakari, mtumishi wa Mungu, ni mambo mangapi hujafanya yale ambayo Mungu alitaka uyafanye? Nataka utafakari wewe kama mama. Sifa ya mama, sifa ya mke ni kuwa mnyenyekevu, ni kuwa mwenye adabu, mpole, mtii. Katika hayo ulipoyaacha, nini kimetokea kwenye ndoa yako? Yumkini hivi ninavyozungumza na wewe, ghafla kiburi kiliingia kwako na mume wako hapendi kiburi. Ghafla dharau, majivuno, kujiona bora kuliingia ndani yako, kukapoteza thamani ya mke bora. Na mpaka sasa ninaposema na wewe, ndoa yako haina furaha tena. Lakini sifa ya baba ni kupenda. Ulipoacha kupenda kama baba, umepoteza thamani ya kuwa mume bora kwa uliyempenda. Kila kitu kimepoteza thamani. Na kwa sababu thamani hiyo imeondolewa, ndoa imebaki kuwa ya kawaida, imebaki kuwa jina tu.
Haina furaha wakati ndoa ni bustani ya Edeni. Kila mmoja anapaswa kuwa pumziko la moyo. Lakini kwa sababu ya kuyaacha maagizo ya Mungu, kwa sababu ya kuacha yale yanayotupasa kuyafanya, ndoa zetu zimekuwa maumivu, zimefanyika kuwa jehanamu ndogo. Lakini hilo halikuwa kusudio la Mungu. Katika haya niliyozungumza na wewe, yumkini unasema, mtumishi wa Bwana, ni kweli Mungu alisema na mimi na nimefundishwa sana habari ya mwanamke bora, lakini sikufanya kuwa baba bora na kama mtumishi. Lakini unataka niombe pamoja na wewe, nataka niombe pamoja na wewe ili Mungu akukumbuke tena. Lakini ninapokwenda kuomba na wewe, utafuatilia tena sehemu inayofuata. Nataka nizungumze vitu vya msingi, ufanye nini katika hayo uliyokutana nayo ili kurejesha heshima yako tena, thamani yako tena. Basi funika macho yako, niombe pamoja nawe. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, unaitwa Mungu wa rehema, mwingi wa fadhili, mwingi wa huruma. Hiyo ndio sifa yako, Baba wa upendo. Bila upendo wako Bwana, hakuna ambaye angesikika juu ya ulimwengu huu. Tunaishi kwa sababu ya pendo lako, na ndivyo Bwana ninavyowaleta watazamaji wangu mbele zako. Mkumbuke e Bwana huyu baba ambaye amepoteza thamani kwenye familia. Mkumbuke huyu mama ambaye amepoteza thamani kwenye ndoa mpaka ndoa yake haina furaha. Mkumbuke huyu mtumishi ambaye kwa sasa huduma imekuwa ngumu, uwepo wako juu yake umeondolewa, anatembea peke yake, yuko kwenye jangwa, na katikati ya jangwa hana majibu. Maana wewe Mungu unapokuwa pamoja na sisi, hata tungetembea jangwani maji tunaweza kupata, hata tungetembea jangwani nyama tunaweza kupata. Lakini kwa sababu ya makosa ya kuacha maagizo yako na sheria zako, tunaruhusu jangwa ambalo halina tumaini tena. Tunakuwa na maumivu makali kwenye mioyo yetu. E Bwana, ninaomba kumbuka rehema juu ya watumishi wako hawa. Rehema zako Bwana zikawakumbuke tena. Neema yako Bwana ikawe pamoja nao katika jina la Yesu. Wewe Mungu wa rehema ukawakumbuke na kuwarudia tena. Baba, asante kwa uaminifu wako na mabaya yaliyokuwa yameachiliwa kwa sababu ya haya. Baba, ninaomba rehema zako na damu ya Yesu Kristo ikafanyika kuwa fidia yao tena, kwa kuwa Yesu alifanyika kuwa fidia ya wengi. Baba, naliachilia hilo neno likawafungulie mlango wa neema tena katika jina la Yesu, amen. Ubarikiwe na Mungu aliye hai na uwe na siku njema. Amen.